Itoa kwa nidhamu jema mngeitikia. Napiga magoti chini, wakubwa shikamoni, wadogo muhali gani, mambo vipi? Nawaambia Rais wetu mtukufu Baba Mwinyi, uko tabu, karibu baba, karibu sherehe kufurahia. Karibu uinjilisti, usiwe na wasiwasi, bado unayo nafasi mitano utaendelea. Leo tumefarijika kwa wewe kujumuika, meacha za kupirika, sherehe kuhudhuria. Leo siku ya pekee, wacheni nielezee, siku njema ya wazee yaadhimisha dunia. Wazee hapo zamani yeshushwa yetu thamani, tukaonekana duni, shidani tukaingia. Wako walobaguliwa na mabaya kufanyiwa, na wengine kuuawa bure bila ya hatia. Wa Mataifa umoja mwaka 91, na azimio likaja, wazee tukatetewa. Wazee na haki zetu, heshima na utu wetu, ukaanza kuthubutu katika yote dunia. Mpendwa Baba Karume naye yake ni aseme, alipambana kiume wazee kuwasaidia. Nyumba bora za wazee kaona tujenge, tuishi na tule maisha kufurahia. Mfano taambieni nyumba za Pemba Limbani na Unguja Sebleni, hata na Welezo pia. Hadi leo bila tabu, mabibi zetu na babu, chakula na matibabu twapewa bila udhia. Pongezi za kipekee Rais uzipokee, kwa kutujali wazee na mema kutufanyia. Tunapokuhitajia kikundi na jumuiya, Ikulu watupokea, shida zetu kuzitatua. Na tena umetukosha pensheni kupandisha, kwa furaha na bashasha, nyongeza tumepokea. Ya jamii pensheni ilikuwa 20,000 kuwa 50, Baba Mwinyi umetoa. Baba wa upiga mwingi, twakupenda kimsingi, tena twakupenda wengi, wazi wazi twakwambia. Wazee tuko imara, wala hatuna papara, tutakupa zetu kura, ahadi kwako twatoa. Visiwa sasa vyang'ara, vyapendeza wera wera, za kileo barabara na bandari zavutia.
Uchumi sasa nafuu baada ya karafuu, kwa uchumi wa bluu ulio tuongezea. Na umejenga majengo, mashule yenye viwango, nisemayo si uongo, sote tunashuhudia. Hospitali murua za wilaya na mikoa, wazee tunatibiwa bure bila kulipia. Makofi mengi jamani, baba tumpigeni, sote tumpongezeni na dua kumwombea. Wewe kiongozi mwema wa busara na hekima, radhi za baba na mama Mola kakujalia. Pia na yetu wizara imesimama imara, nayo twaipa hongera, jamii asaidia. Pensheni bila tabu, wizara inaratibu, kusema kweli sawabu, kwa hili wamepania. Mzee akitimia 70 kufikia, katu hapati udhia, mbio anasajiliwa. Wizara imepania kutengeneza sheria, wazee kusimamia haki zetu kulindiwa.